Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni siku nyingine tena kwenye Nilipotoka, sehemu ambayo tunakutana na story mbalimbali za watumishi wa Mungu, lakini watu mashuhuri ambao wamepitia kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine, ni kutoka kwenye hatua hasi kwenda kwenye hatua chanya ya maisha. Na hapa leo niko na mgeni ambaye kimsingi ni mgeni mwenyeji, lakini ni mgeni maarufu huyu, naweza nikamzungumzia. Anaitwa Christabella Kizito, yani Christabella Kombo Kizito, mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa kutokea Tanzania, moja kati ya watu ambao ukikaa kwenye stage mzee au mamaangu au kakaangu au dadangu, ukiwakuta wako kwenye ku praise na ku worship, I say unaweza kujua kabisa mbingu nzima imeshuka imeteremka. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini zaidi nataka tujue historia ya maisha yake kwenye Nilipotoka, tuweze kupitia kwenye ushuhuda wa maisha yake, mambo gani aliyowahi kuyapitia kipindi kabla hajaokoka na mpaka kufikia hivi leo amempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mimi jina langu naitwa Maurice Mang'ondo, kwa siku nyingine tena. Dada Christabella, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umependeza kweli kweli.
Asante sana.
Umefanya mpaka studio za Masanja TV zimedamshi.
Amen. Amen.
Unajisikiaje kuwepo hapa kwenye Nilipotoka kwa siku hii ya leo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kwenye kipindi hiki?
Wow, najisikia kuheshimika sana. Najiona ni mtu wa muhimu sana, ni mtu ambaye nafuatiliwa. Yeah, it's one of the very best kipindi katika Masanja TV nakifuatilia na kuonaga. Kwa hiyo nimefurahi pia kuwa studio za kipindi hiki.
Unajisikiaje? Na kufuatilia na kuonaga? Wow. Yes, ananifuatilia kama ndio ulikuwa hujui. Anyway, tuzungumzie maisha ya Bella. Bella ni mtoto wangapi kutoka kwenye familia ya Mzee Kombo? Wewe ni wangapi na mpaka ulipofikia hapa leo, historia ya maisha yako kwa ujumla, ulianzia wapi safari yako ya maisha moja kwa moja?
Okay, Bella ni mtoto wa pili na wa mwisho. Tuko wawili tu, mimi na dadangu anaitwa Precious Kombo na Bella Kombo. Wengi wanafahamu kwa Bella Kombo, Christabella wengi haijui, lakini vizuri ya watu wakifahamu. So tulizaliwa Tanga, Tanga mjini. Then nilipokuwa na mwaka hivi, sijatimiza mwaka kasoro, mamangu na baba aliachana. Babangu alikuwa Muislamu, kipindi hicho nilikuwa naitwa Farida.
Alikuwa anaitwa Farida.
Yes, so mamangu alikuwa Mkristo, Mroman tangu wamekuwa. Then baadaye akampokea Yesu akiwa huko Tanga kwenye mikutano hii ya mitaani. So akarudi nyumbani akamwambia mzee, mimi nataka nibadilishe dini. So wakazinguana hapo, lakini mwisho wa siku wakaachana. Kwa hiyo tulipoachana hapo, alipoachana baba na mama, tukatoka Tanga tukaja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah, so tulikuwa wadogo tukalelewa na mama, single parents, unajua mambo magumu kama hayo. Hivyo hivyo tukakua, nikasoma primary, secondary, high school. Baada ya high school umo umo nikawa nachanganya na chomoka naenda kwenye BSS, THT, shule, hivyo hivyo.
Tumetoka kumsikia Farida, Christabella ama Bella Kombo Kizito. Maisha baada ya baba na mama kuweza kufarakana, naweza nikazungumza, yalibadilika kwa kiasi gani ama yaliwakosti nyinyi kama watoto kwa namna gani?
Yeah, kwa kweli ilitu cost big time kwa sababu mzee alikuwa ni mtu kidogo ambaye anajiweza, alafu mama alikuwa ni mtu ambaye amemtegemea sana 100%. Kwa hiyo alipoamua kuachana naye na kumfuata Kristo, unajua ni hali ngumu kidogo, na yeye alikuwa mtu peke yake, hana mtu wa kumsaidia. So tuliishi maisha magumu wakati tunalelewa na mama mpaka tunakuwa, ndio mpaka wengine tukaamua kuingia kwenye muziki na whatever happens baadaye ni kwa sababu ya mazingira magumu ya yeye mwenyewe kujihudumia. Alikuwa ni mfanyabiashara, biashara ndogo ndogo, ashauza chakula, ashauza urembo, ashahangaika hapa na pale. Ingawa pia na yeye alikuwa ni mtu pia anaimba, alikuwa kanisani. Kwa hiyo pia alikuwa anasaidiwa na kanisa, ingawa bado hakuwa anasaidiwa enough. Kwa hiyo tukajikuta kwa kuimba kwangu mimi, huduma yangu ya kuimba ilianzia kanisani, kwa sababu kipindi hicho mamangu alikuwa anaimba kwaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kanisani naye pamoja, tunaimba naye kwaya. That is where tukajifunza kuimba wengine from huko huko huko, tukajikuta tunaimba. Yeah, from there ndo nikajiunga na THT. Yeah, nikajiunga na THT, nikajifunza mziki kwa sehemu. Katika kujifunza mziki kwa sehemu nikakutana na Lady Jaydee, akapenda kitu ambacho nilikuwa nakifanya, akamuomba Bosi Luge, rest in peace, kwamba niwe nashiriki kwenye bendi yake. Yeah. So nikapatana na Lady Jaydee, nikawa nafanya naye kazi. Yaani mimi kuimba kwangu kuonekana kabisa, ile mara ya kwanza nashika mic mbele za watu ilikuwa ni Lady Jaydee. Ile namaanisha kidunia sasa, ki gospel nilikuwa naimba kanisani.
Yes.
Yeah. So yeye ndo aliniintroduce upande huu, nilikuwa nikiimba watu wanafurahi nini. Hivyo then baadaye nikaingia Bongo Star Search. Actually yeye pia ndo alinishauri Lady Jaydee.
Yeah, nikaingia Bongo Star Search. Baada ya Bongo Star Search, kutoka tu Bongo Star Search wakanihitaji Skylight. Kwa hiyo ni hivyo, nimetoka Machos Band kwa Lady Jaydee, Bongo Star Search, Bongo Star Search nikaja kwa Lady Jaydee, lakini pia nimefanya kazi na single artist. Nimeshamfanyia sana backups na ni Diamond, nimeshafanya kazi na Juxi, nimeshafanya kazi na Roma, nimeshafanya kazi na Kala Jeremiah. Yes, na wengine labda nimewasahau nani, Uhemedi, PhD, Steve.
Yes.
Yeah.
Diamond, nyimbo gani umefanya naye backup?
Ni nyimbo zake za zamani kidogo, sikumbuki, kama tatu hivi kwa Max Milan, sikumbuki kwa kweli, ni muda mrefu hata sikumbuki.
Okay, Mei 20 ndipo ulipozaliwa, ndo siku ambayo ya kumbukumbu yako ya kuzaliwa wewe. Jina la Farida ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako wote wawili. Christabella lilitoka kwa nani?
Jina la Farida nilipewa na mzee. Actually yes, kwa sababu pia sijui alikuwa anafikiria nini, kwamba mimi pia wakati nazaliwa mama alipata shida sana. Kwa hiyo walitoa masadaka kwa msikitini na nini, kwa hiyo nilipopatikana mzee akasema huyu ataitwa Farida. Sijui hata alikuwa anafikiria nini. Ya, lakini jina la Christabella baada sasa ya kuokoka mamangu akanipeleka kwa Pastor Ntepa. Pastor Ntepa ndio pastor ambaye alinibatiza kama unamfahamu. Ya, wakati ananibatiza ndo akanipatia hilo jina Christabella. Ya, so ndo lilitokea hapo.
Sawa, safari yako ya elimu ikoje?
Ya, nilisoma primary school kutoka Mbagala Kuu. Yani nilipofika hapa nilisoma maisha haya. Dada yangu yeye alipata bahati akasomeshwa na watu fulani, akasoma private schools na nini. Mimi nilisoma government. Nilisoma Mbagala Kuu, inaitwa shule moja msingi inaitwa Mbagala Kuu hivyo hivyo. Nikasoma darasa la kwanza mpaka darasa 7. Nikaja nikasoma, nikafaulu, nikasoma shule moja hivi ya O level iko huko huko Mbagala, lakini baadaye nikahamishwa. Nikaletwa huku wapi hapa mjini hapa Benjamin School, kwa hii shule ya pembeni hapa inaitwa Mchanganyiko, Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru.
Ya, ina watu tofauti tofauti. Nikasoma pale standard 1 mpaka standard form 1 mpaka form 4. Nilipotoka form 1 mpaka form 4, bahati nzuri mamangu alikuwa anajitahidi kipindi hicho. Mamangu amefariki kama miaka 5 iliyopita.
Pole.
Asante. Akajitahidi akanipeleka private school ambako alikuwa anasomea dada yangu Green Acres. Kwa hiyo nikasoma form 5 na 6. Nilipomaliza hapo basi nikawa naendelea najiendeleza kidogo, naacha na soma hizi course mbalimbali, lakini sikuendelea na chuo.
Kitu gani kiliendelea baada ya wewe kupata hizo course na maisha yako kuendelea? Kwa sababu elimu ndo tunasema ni ufunguo wa maisha, tunaamini hivyo kwa watu wengi. Kitu gani kilikufanya uachane kabisa na masuala ya elimu na kujikita zaidi kwenye kipaji, yani kuamini kwenye kipaji chako ambacho Mungu alikuwa amekuzawadia?
Yaani ndugu na familia na watu wengi ambao walikuwa wananizunguka ese walikuwa wanajitahidi sana kunipeleka kwenye mambo ya elimu, elimu, elimu. Lakini nilikuwa najiona sehemu nyingine kabisa. Ilifika mahali hata pesa zangu ambazo napewa kwenda shule, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nimeapply chuo, nikawadanganya wazazi kwamba naenda chuo, lakini sikuwahi kwenda chuo. Zile pesa zote nilikuwa nazitoa huko kwenye mambo ya kusoma mziki na kadhalika. Kwa hiyo hawakuwahi kujua. Nikirudi naulizwa, umesomea nini? Lakini sijui wala sijawahi kusomea. Kwa hiyo pesa zote nilikuwa nachukua naingiza THT kipindi kile, kama kuna safari na mimi nachangia, ili mradi tu nipate kuwepo kwenye ule mzunguko wa kimziki. Kuna kipindi mpaka hata nikatorokaga nyumbani, wamenitafuta about a year sionekani. Nilikuwa huko kwenye mambo ya kimziki, niko leo nimelala sijui kwa Mwasiti, kesho sijui nimelala kwa Lina, hivyo yani. Maisha yangu ndo yalivyokuwa hivyo. Kwa kifupi, sio kwamba sikutaka elimu, ila kwa kipindi kile nilikuwa naona talent ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Tayari unajua unapokuwa unakuwa, huwezi kuelewa kitu kingine zaidi ya kile ambacho unakitazamia na kukiona, na watu pia walionizunguka na kadhalika.
Sawa, tumeweza kufahamu kwa uchache huo ambao amezungumza Christabella ama Bella Kombo, kujua namna maisha yake yalivyokuwa. Umemsikia amesoma, kwa hiyo usicheze naye, kaa vizuri, unajua eh? Lakini licha tu ya kusoma peke yake pia amekuelezea yeye ni mtu ambaye kwa amezaliwa wawili tu yeye na dada yake, lakini maisha yao umeyaona jinsi alivyokuwa mpaka alipofikia hapa. Si kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Umetoka kumsikia maisha. Sasa baada ya kufika kwenye harakati za kukutana na kina Mwasiti, ndipo ulipokufundisha kuvuta bangi.
Masanja Television.